Uislamu unatetereka, itafikia hadhi mpaka inakuwa Uislamu wake umeanguka, hana Uislamu tena. Sasa nguzo ni vile vile, swala pia ina nguzo zake, na nguzo za swala ni 13. Kwa hiyo inapokosekana moja katika hizi nguzo, ile swala ya mtu inakuwa na matatizo, haijasimama. Nguzo ya kwanza ni nia, na ukiangalia vizuri katika haya maelezo ya nguzo yamekurubiana sana na sifa za swala. Kama uliwahi kusikiliza vizuri sifa za swala, basi zimeoana na nguzo za swala. Ya kwanza katika nguzo za swala ni nia, kwa maana ya kwamba bila nia swala yako haiwezi kusihi. Kwa hiyo endapo mtu anasali bila kutia nia, swala yake haijasihi, hata kaiswali sawa sawa, maadamu imekosekana nia katika swala, swala yake inakuwa haisihi. Na hii nia ukiangalia imegawanyika katika sehemu tatu. Nia ni nia, lakini imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni katika swala za faradhi, kuna nia yake. Sehemu ya pili, swala za sunna, kuna nia yake. Sehemu ya tatu, kuna swala ambazo si faradhi wala si sunna, ni swala tu ambayo mtu amejisikia kuswali, nia unatia kivyake. Sasa ikiwa swala ni ya faradhi na swala za faradhi ni tano, kuna vitu visita yatakiwa uvitamke katika nia, lakini kati ya hivi sita vitatu ni lazima, vitatu usipovitaja hakuna shida. Cha kwanza, nawaitu usalli salata dhuhuri arba rakaati lillahi ta'ala ma'muman, Allahu akbar. Kwa hiyo katika hivi ambavyo tumetaja kuna vitu vitatu ambavyo ni lazima uvitaje ikiwa swala ni faradhi. Kwanza ni kutaja kile kitendo usali, kisha ta'yin ile swala ambayo unaiswali, kisha fardhia, ule ufaradhi wa ile swala. Mfano swala ni ya dhuhuri, sema nawaitu usalli salata dhuhuri fardhan alayya, Allahu akbar, kwamba nasali swala ya dhuhuri ambayo ni faradhi kwangu mimi kuswali, sio sunna. Ukitaja haya matatu yanatosheleza, lakini ni bora zaidi ukazidisha vile ambavyo tumeviondoa. Nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala fardhan ma'muman, Allahu akbar. Ukaingiza na sifa ya maamuma ndani, kwamba mimi nasali katika sala hii ima ni maamum ama ni imam. Na ikiwa sala ni ya sunna ambayo ni muakkada, mfano sunna ya Idi na sunna zingine mfano wa Idi, unapotia nia unatia vitu viwili, nia ya sala na kuainisha ile sala unayosali. Mfano, nawaitu usalli sunnat al-Eid. Kwa hiyo umetia nia ya kusali, kisha kitendo cha kusali kile kinafungamana na sunna ambayo ina wakati. Kama ni swala ya kusufu, unasema nawaitu usalli salata al-kusuf. Kama ni khusuf, nawaitu usalli salata al-khusuf. Na kama ni sunna ambayo haina wakati maalum, unaweza kusali wakati wowote, unaweza kusema nawaitu usalli bas, nawaitu usalli bas, natosheleza. Sunna ambayo haina wakati. Kwa hiyo unaangalia sala ambayo unasali ni sala ya aina gani. Sasa ikiwa sala ni ya faradhi ukasema nawaitu usalli, yale mengine ukayawacha pia, nia yako imekosa mashiko, haijaingia mahali pake. Kwa hiyo kama ni ya faradhi, taja vile vitu vitatu: kitendo cha kusali, kama ni ya dhuhuri, na Ule ufaradhi wake. Nguzo ya pili katika nguzo za swala ni takbiratul ihram, kupiga takbira ya kufunga swala. Na hii takbira ina shuruti, sharti. Yaani takbira ni nguzo, na hiyo nguzo pia ina masharti, na masharti yake ni 16. Sio mujarrad wa kusimama tu ukafunga swala basi umefunga swala. Ile takbira yenyewe ni nguzo, lakini hiyo nguzo ina masharti, na masharti yake ni 16. Na tumewahi kuzungumza kwamba sharti ni kitu ambacho hakiwezi kupatikana kitu kingine ila baada ya kutimia hicho. Kwa hiyo zikitimia hizi sharti 16 ndio takbira yako inaingia pahali pa nguzo. Ikiwa hazikutimia hizi sharti 16, takbira yako bado haijafikia daraja ya kuwa nguzo, kwa maana ya kwamba takbira yako pia haijaingia kwenye swala. Sasa kwanza ni sharti ile takbira yenyewe iswihi. Sasa bila kutambua tunaweza kusema tumefunga swala yakaisha. Sasa sharti ya kwanza, ile takbira unapoipiga uipige hali ya kuwa umesimama. Usipige takbira hali ya kuwa umeketi na una uwezo wa kusimama, kwa sababu katika swala ziko swala za faradhi na swala za sunna. Swala ya faradhi kama una uwezo wa kusimama ni lazima usimame, kwa sababu kusimama ni katika nguzo za swala, na ukiacha nguzo katika nguzo za swala kusudi, swala yako imeharibika. Ukiacha nguzo katika nguzo za swala kusahau, inabidi usali sijda tusahau ukikumbuka. Sasa qiyam ni katika nguzo za swala, ukaiwacha kusudi kwa kuwa sijisikii kusimama, swala yako imeharibika. Sasa nguzo ya kwanza ni ile takbira, uipige takbira hali ya kuwa umeshasimama sawa sawa, kwa maana kwamba kabla hujapiga takbira jiangalie pale uliposimama, je, uko sawa sawa kupiga takbira? Sio wainuka kuanzia chini Allahu Akbar, kabla hujafika kisimamo ushamaliza takbira, takbira imevunjika sharti yake, hapo haijaingia katika takbira. Ya pili, ile takbira iwe kwa lugha ya Kiarabu. Huruhusiwi kufunga swala kwa lugha yoyote isipokuwa nini? Isipokuwa mtu ambaye hajui ile lugha ya Kiarabu kwa sababu labda amesilimu kwa muda mchache ukafika muda wa swala, pale ameruhusiwa kufunga swala kwa lugha anayoifahamu. Lakini kwa mtu ambaye ameshasali siku nyingi, miezi na miaka, haruhusiwi kufunga takbira kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Na akifunga takbira kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, takbira yake imekosa sharti, kwa hiyo haijaingia katika takbira. Kisha ya pili, ile takbira yenyewe anapoileta kwa lugha ya Kiarabu iwe ni kwa lafdhul jalala. Lafdhul jalala ni tamko la Allah, ndio lafdhul jalala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi, kuna Ar-Rahmani, kuna Ar-Rahim, kuna Al-Malik, Al-Qudus, mpaka mwisho wa majina. Lakini ukaacha Allah ukataja moja katika haya, takbira yako imekosa sharti, kwa sababu sharti ya takbira iwe kwa lafdhi, kisha kwa lafdhi ya akbar. Kwa hiyo Allahu ni jina, akbar ni sifa. Kwanza hili jina liwe kwa lafdhi jalala, Allah, isiwe Ar-Rahman akbar ama Al-Malik akbar ama Al-Quddus akbar. Yote ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini hili jina ambalo umeliweka hapa sio lafdhu jalala. Kwa hiyo ukaondoa ile lafdhu jalala kusema Allahu akbar, ukasema Ar-Rahman akbar, swala yako ile takbira yako imekosa sharti. Kwa hiyo haijaingia katika mfumo wa takbira. Ukizunguka hapa katika lafdhi ya Allahu na akbar, lazima zifuatane. Allahu akbar, usiseme akbaru Allahu, kinyume nyume. Ni sharti usome vile ilivyopangwa, Allahu akbar, usigeuze ukasema akbaru Allah, itakuwa sharti imekoseka.
Katika sharti ya kuitwa kwamba takbira. Ukishamaliza hapo sasa unakwenda sharti nyingine. Sharti ipi? Ni kwamba katika ile Allahu Akbar, ile neno Allahu mwanzo usitie madda ukasema Allahu Allahu, sio sawa. Kisha katika hiyo hiyo Allahu, katika he ukaongeza wao sasa ukasema Allahu, makosa. Kisha katika hii akbar, baina ya b na re usiongeze alif ukasema akbar, ama katika b ukatia shadda ukasema Allahu akbar, ni Allahu akbar. Kisha baina hizi lafzi mbili Allahu na sifa yake akbar, kusiingie wao ambayo ina fatha ukasema Allahu wa akbar, Allahu wa akbar, ni makosa. Kwa hiyo unapotamka kwa maana hii, ina maana ile sharti katika sharti za takbira imekosekana. Kwa hiyo takbira yako haijaingia katika mfumo. Kisha baada ya kutoka katika sharti hii unaenda katika sharti nyingine. Ipi? Ni kwamba unapotamka Allahu Akbar usinyamaze kinyamazo kirefu. Mfano Allahu Akbar ni uchanganye kabla ile pumzi haijakata. Allahu Akbar ndio sawa. Ukishatimiza hii unakwenda katika sharti nyingine. Sharti gani? Antusmia nafsaka, ile lafzi uliotamka Allahu Akbar uisikilizishe wewe mwenyewe kwanza, uisikie kuanzia herufi ya kwanza mpaka herufi ya mwisho, herufi zote uzisikie wewe mwenyewe binafsi, hata kama mwingine hatakusikia, lakini wewe usikie kile ambacho umekitamka katika ile takbira. Kisha baada ya kutimia hii, usiongeze neno katika ile takbira ambalo litabadilisha maana ya ile takbira, ama kuondoa herufi ambayo itabadilisha maana ya ile takbira. Kwa hiyo ibakie kuwa vile vile kama ilivyo katika vitabu vya sheria. Baada ya kutimiza sharti hii, unaingia katika sharti nyingine. Ipi? Ni kwamba unapopiga takbira, ikiwa wewe ni imamu unasalisha, basi yule maamuma takbira yake isikutangulie wewe. Yaani mimi ni maamuma, mbele yangu kuna imamu, kwa hiyo anapopiga takbira mimi napiga takbira. Sasa kinachohitajika sharti yake, na hii suratul Fatiha ina sharti zake na shuruti zake ni 10. Kwa hiyo unaposimama katika sala sio mujarrad wa kusoma suratul Fatiha kuanzia alhamdu mpaka wala dhalin ukamaliza. Kuna sharti mpaka uzifuatilie ili ile Fatiha yako isihi, kwa sababu Fatiha ni katika nguzo, na isiposihi Fatiha sala yako pia haisihi. Sharti ya kwanza at-tartib, kuipangilia ile Fatiha namna ilivyopangiliwa kwenye Qur'ani, kuanzia aya ya mwanzo mpaka aya ya mwisho. Usisome aya ya kwanza ukaja aya ya tatu ukarudi ya pili ukaenda ya tano ukaja ya nne ukaja ya sita kisha ukamalizia ya saba. Hapana, ni vile ilivyopangiliwa kuanzia mwanzo, aya ya mwanzo ufuatilizie vile vile mpaka ya mwisho. Katika sura zingine unaweza kuchanganya. Mfano, baada ya suratul Fatiha ukaamua kusoma sura nyingine baada ya Fatiha. Umesoma sura aya ya kwanza, ya pili ukasahau. Usisimame sana wala usichanganyikiwe. Kisheria umeruhusiwa, unaweza kusoma aya nyingine katika sura nyingine, maadamu sio suratul Fatiha, ni sura nyingine. Unaweza kusoma sura nyingine katika, unaweza kusoma aya nyingine katika sura nyingine na swala yako ikasihi, kwa sababu yote ni Qur'an. Shida ni ile Fatiha usipoipangilia kwa utaratibu wake. Kisha baada ya tartib unachunga zile herufi zake na tashdidati zake. Ile suratul Fatiha ina herufi, na suratul Fatiha katika herufi kuna tashdidat.
Na hizi tashdidat sharti zake, na hizi tashdidat katika sura al-Fatiha ziko 14. Lakini tumalize hii kwanza, muraatu hurufiha wa tashdidatiha, kuchunga herufi zake na tashdidati zake. Hapa ndiyo pana kazi. Ukisoma katika tajwidi unaambiwa unaposoma tajwidi inahitajika kila herufi uipe haki yake, na hasa hasa unapokuwa katika sala ile suratul Fatiha usiwache herufi hata moja. Ndio maana yake muraatu hurufiha, kuchunga herufi zake. Mfano bismillahir rahmanir rahim, katika baadhi ya madhhab hawapigi bismillahir rahmanir rahim. Kuna baadhi ya madhhab wanapiga lakini kwa siri. Baadhi ya madhhab wanapiga bismillahir rahmanir rahim wazi wazi. Sasa hilo lisikutie wasiwasi wala usiwe na maswali mengi. Lakini katika madhhab ya Imam Shafi, bismillahir rahmanir rahim ni aya katika aya za suratul Fatiha, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha qara'tumul hamda faqra'u bismillahir rahmanir rahim fa innaha ihda ayatiha. Mutakaposoma suratul Hamd ambayo ni bismillah, suratul Fatiha, someni bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu hiyo bismillah ihda ayatiha ni moja katika aya za suratul Fatiha. Kwa hiyo katika madhhab ya Imam Shafi wanapiga bismillahir rahmanir rahim katika swala. Sasa bismillahir rahmanir rahim kuna b, sin, mim, alif, lam, lam, he, alif, lam, re, na re ina shadda, he, mim, nun, alif, lam, ra, shadda, ha, ya, mim. Hizi ndio herufi ambazo zinapatikana katika bismillahir rahmanir rahim. Sasa utakaposema bismillahir rahmanir rahim, umekosa sharti ya sura al-Fatiha. Sharti gani? Muraatu hurufiha, kuchunga herufi zake. Kwa hiyo unapokosa kuchunga herufi moja katika bismillahir rahmanir rahim, ile suratul Fatiha nzima umeshaiharibu. Kwa hiyo unaposema bismillahir rahmani, rahmani, si rahmani, bismillahir rahmanir rahim. Ama mtu akasema bismillahir rahmani, bismillahir rahmanir rahim, kuna kitu amewacha katika rahmani. Kuna alif na ra ambao mbele kuna shadda, lazima itajwe ile hata kama haisikiki. Arrahman, mfano bismillahir rahmanir rahim, huwezi kusema bismillahir rahmanir rahim. Na unaposalishwa na mtu ambaye anasoma hivi bismillahir rahmanir rahim, swala yako ni matatizo, kama unajua kwamba huyu amekosea katika sura al-Fatiha. Yeye pengine anaweza kusoma kwa imani kwamba anaipata vizuri, anajua sura al-Fatiha, ile hukumu ni yake mwenyewe kulingana na hali yake, lakini wewe unaijua kwamba hapa amekosea, swala yako pia wewe ina matatizo, kwa sababu unajua amekosea sharti katika sharti za sura al-Fatiha. Kisha baada ya kuchunga herufi zake kuanzia mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, ukahakikisha iko sawa sawa, ukenda alhamdulillahi rabbil alamin, ukahakikisha iko sawa, arrahmanir rahim mpaka mwisho wala dhalin, usiwe na wasiwasi. Kisha ingia katika muraat tashdidatiha, kuchunga zile shadda zake zile. Katika bismillahir rahmanir rahim kuna tashdidat. Tashdidat ni zile shadda. Katika bismillahir rahmanir rahim kuna shadda mbili, katika re na katika re. Katika neno alhamdulillahi rabbil alamin kuna shadda mbili, katika Allah na katika Rabb, ile be ina shadda. Kwa hiyo katika shadda hukusema ukasema alhamdulillah, hukusema alhamdulillah, ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, hukusema rabbil alamin. Umekosa sharti katika sharti ya suratul Fatiha, nayo ni muraa tashdidatiha, kuchunga zile shadda zake. Kwa hiyo kama pahali pana shadda, lazima ile shadda uipe haki yake. Sawa, usome alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, usiseme alhamdulillahi rabbil alamin, makosa. Kisha Arrahman arrahim kasema arrahmani rahim, arrahmani rahim, tatizo. Inakuwa ile suratul Fatiha yako ina mashakili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unachunga hivi vitu viwili, Hurufu ukihakikisha makharij za hurufi zako ziko sawa sawa, angalia tashdidat. Ukiona uko sawa, basi endelea na swala yako. Lakini unapokuwa unasoma sura al-Fatiha, ikiwa hurufi zile huzipati vizuri na tashdidat huzipati vizuri, fanya bidii utafute mtu akufundishe ama akusikilize mpaka upate kusoma ile sura al-Fatiha vizuri. Kisha baada ya hapo, ukishamaliza katika hii tashdidat, unafuata katika kuchunga kubadilisha maana katika maneno. Inaweza kuwa kweli tashdidat umezipata vizuri na zile hurufu umezipata vizuri, lakini kuna harakati ukizibadilisha maana pia inabadilika. Kuna harakati ukizibadilisha maana pia inabadilika. Sasa usilete neno ama herufi ambayo itaweza kubadilisha maana ile neno ambalo limekusudiwa katika ile suratul Fatiha. Ukishamaliza shuruti za suratul Fatiha, baada ya kumaliza sasa una khiari, ima urukuu ama usome sura kabla ya kurukuu. Lakini kwa sababu hapa tunazungumza arkan, hatuzungumzi sunna, itabidi tuache sura twende baada ya suratul Fatiha. Kwa hiyo ukishamaliza suratul Fatiha vizuri, unakwenda katika rukuu. Na rukuu ni kuinama baada ya kumaliza suratul Fatiha. Na kuinama kuna hali zake za kuinama. Kuna hali ukifika unaambiwa sasa wewe umerukuu, na kuna hali kabla hujafika unaambiwa bado hujarukuu, wewe umesimama. Lakini kuna watu sampuli mbili. Kuna mtu ambaye labda ana maradhi ya mgongo, aliumia mgongo, ama kuna mtu amepinda kwa uzee. Kwa hiyo huyu katika uzee wake labda amepinda mpaka amefika hadi ya kurukuu, huyo atasali vile vile namna alivyoinama, halazimishi kusimama awe sawa sawa. Vile vile alivyoinama ameruhusiwa kisheria asali vile vile. Sasa wakati wa rukuu ikifika wakati wa kurukuu, yeye atazidisha kuinama zaidi ili kuweka tofauti baina ya kusimama na kurukuu, kwa sababu kusimama kwake ni kwenye rukuu yeye. Kisha unaporukuu uhakikishe hii mikono yako hii imeshika magoti yako na iko wazi, huku ifunga kwa namna hii, hiyo vidole viko wazi, umeshika magoti yako. Kwa hiyo baina ya kusimama na kurukuu kuna hali mbili. Inatakiwa ukisimama kisimamo chako kiwe kirefu zaidi kuliko kurukuu, kwa sababu unaporukuu kuna watu ambao pengine labda unawasalisha, na wale watu ambao unawasalisha una hali tofauti. Kuna mtoto pale, kuna mtu mzima huyo ambaye amepinda mgongo kwa sababu ya utu uzima, kuna mtu ambaye ni mgonjwa na maradhi ya mgongo, kuna mtu ambaye anaumwa na kichwa hawezi kuinama sana, na kuna msafiri. Kwa hiyo endapo umerukuu, usichukue muda mrefu. Muda ambao unahitajika kuchukua ni kiasi cha kuleta zile dhikri subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu. Ikifika mara tatu ni vizuri ukainuka, na kama utaona wataka kuzidisha, ni sharti ukubaliane na wale maamuma wako, jamani, katika rukuu tusikomee tatu, tuzidishe tano mpaka saba mpaka 11, wasemaje? Sawa. Wale unawasalisha kukubali, sawa, tumekubali, basi sheria imekuruhusu. Lakini kabla huja washauri, umefanya wewe mwenyewe unakosea. Ni tatu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikifika tatu, simama taratibu mpaka katika itidali. Kwa hiyo unapofika katika itidali ambao ni alqiyam, baada ya kurukuu, unahakikisha umelingana sawa sawa. Katika itidali kuna dua ambayo inahitajika mtu aisome, na si dua moja, ni dua zaidi ya moja, lakini mtu anaweza kuchagua ile anayotaka kusoma akaisoma. Sasa inapokuwa umeitadili, kuna sunna ambazo zinahitajika mtu azifuate, lakini sunna sio wakati wake.
Miongoni mwa sunna ni kuinua mikono juu wakati wa kurukuu. Hizo tutakuja kuzungumza inshallah katika kipindi cha sunna. Leo tuko katika kipindi cha kwa hiyo baada ya kurukuu anakwenda katika i'tidal. I'tidal ni kusimama baada ya kurukuu, na kuitadili kusimama mpaka ile hadi umeambiwa kwamba sasa wewe haupo kwenye rukuu, upo katika i'tidal. Baada ya kuitadili, kisimamo kiwe kirefu kidogo zaidi kile cha rukuu. Baada ya kumaliza dua zake unakwenda katika sujudu. Kwa hiyo katika sijda kuna sharti zake. Katika sijda kuna sharti zake. Sharti ya kwanza ni kwamba ile mikono ambayo unayokwenda kuweka chini iwe itaelekea mbele kibla vile vidole. Usiweke mkono hivi wala usiweke mkono hivi wala usikunje mkono sampuli hii. Ni sharti mikono inyoroke, vidole viangalie kibla. Kisha unaposujudu usujudu kwa viungo saba. Kiungo cha kwanza ni paji la uso ukichanganya na pua. Kwa hiyo unaposujudu na utosi, ile sharti ya sijda imekosekana, sijda yako haijakubalika kwamba wewe umesujudu. Kwa hiyo paji la uso ni wapi? Ni kuanzia hapa kwenye mpaka wa nywele mpaka kwenye mpaka wa nyusi, ukichanganya na pua. Kwa hiyo unapoacha hapa ukasujudu kwa utosi ni makosa, mtu hafai kusujudu namna hiyo. Kisha unaposujudu inatakiwa kile kichwa ukilemeze katika ardhi, yaani uzito wote uulemeze katika ardhi, usikurume ardhi wala usiilahe ardhi kwa kichwa. Ule uzito wote ulemeze kwenye ile ardhi. Kisha baada ya hapo, kama kuna kitu ambacho umevaa, mfano kofia, ikiwa umevaa kofia, ile kofia inahitajika isikae sehemu ambayo unakwenda kusujudu. Kwa ile sehemu ambayo unakwenda kusujudu iwe wazi. Kwa hiyo kuna kofia, kuna mfano mtu amejifunga kilemba, kile kilemba unapokwenda kusujudu kinakufuata, kinaziba ile sehemu, unapoinuka kinaondoka. Kwa hiyo kama kilemba kina aina hiyo, kama umevaa kilemba, inabidi kile kilemba ukiregeshe nyuma ili kisikuzuie pale ile sehemu unayokwenda kusujudu, kwa sababu inakuwa ni hali kizuizi, kinaweza kuzuia katika sehemu ya kusujudu. Katika mikono hii tumesema uielekeze mbele, kisha magoti yako haya yashike chini, usiinue magoti juu ukasujudu kwa vidole peke yake ikawa magoti yako juu, ama goti moja ikawa liko juu. Labda iwe kuna dharura, pengine goti lina jipu ama lina kidonda ama umeumia, mguu hauwezi kupinda, umeruhusiwa kunyorosha ule mguu, goti lisishike pahali panapostahili. Kisha katika matumbo ya vidole. Kwa hiyo unaposujudu kwenye vidole usiweke vidole vyako kwa namna hii, viweke vidole kwa sampuli hii. Kisha ile miguu iweke mbali mbali kidogo, sio sana, kiasi tu, usishikanishe sana na usiweke mbali sana. Kwa hiyo unaposujudu sampuli hii inakuwa umesujudu sijda ambayo imeelezewa katika sheria namna inavyotakiwa mtu aswali. Naona leo mtanisamehe kwa hapa tulipofikia, kwa sababu na dharura kidogo, labda kama kuna swali moja ama mawili ambayo tunaweza kuyajibu, yasizidi mawili. Kesho inshallah kama tutakuwa na wasaa tuje tumalizie katika hii sehemu tulioachia.
Sasa ile sunna ya takbiri tayari kusema takbiri.
Hakuna makosa. Naam.
Na watu wale ambao kupiga takbira kama anatembea hajasimama, wafunga swala hivi kama yuwatembea, kama ni sawa.
Kama ndio sio sawa, kwa sababu katika sharti ya takbira ni upige takbira hali ya kuwa umesimama, na kusimama sio kutembea. Kwa hiyo usimame wima, uhakikishe umemakinika katika kusimama, ndio upige takbira. Ile kupiga takbira huko tembea ni makosa.
Na imetoka sharti katika sharti za takbiratul ihram.
Sheikh kusema maswali mawili sasa
Naweza kuongeza
hiki kwanza nataka kujua katika Allahu Akbar wasimama na nini? Wasimama na dhamma ama wasimama na sukun?
katika ile refu.
Allahu Akbar.
Katika refu unaweza kusema Allahu Akbar kwa sakna, kwa sababu unakwambia kullu waqfi mas'ul. Unaposoma kuna kaida za kusoma. Pahali ambapo pana haraka kama ni fatha, dhamma ama kasri, unapokoma ni sharti utie sakna, ishara kwamba unakoma. Lakini ikiwa ni sehemu ambayo ina fathatain, inabidi uvute, ukome kwa sakna. Umeelewana? Kwa hiyo katika ile takbira Allahu Akbar unakoma kwa ra, japokuwa katika maandishi ni Allahu Akbaru. Alafu umenikumbusha, naam.
Hapa nasema mgusa pale unapotaka, yaani kuna watu wasimama na dhamma,
Naam. Sawa ni Allahu Akbar
sukun, wako na sukun.
kwa sakna.
La pili, Allahu ni alifu ya kusimama, lakini si madda.
Naam. Naam. Ndio.
Ikiwa wewe watoka kutoka juu mpaka chini, utakuwa ndio maana wafuata watu Allahu Akbar, hiyo unaweka madda, manake wafuata wale.
Naam. Ndio.
Na hiyo mara nyingi pia hufanya watu wengi wakamtangulia imamu, manake imamu akiweka mapozi yale watu watadona yeye bado aghani yeah.
Naam. Ndio.
Sasa kwa hivyo kuna madda na alifu ya kusimama katika pale,
Ndio. Katika mada kuna alif na kuna lam. Kwa hiyo kutia mada katika alif al ndio makosa. Kuvuta ile Allahu sio makosa, bali ile Allah inavutwa kwa kadri ya kile kihama unachokwenda. Mfano, unapotoka katika kusimama uenda katika rukuu, mwendo wake ni mfupi. Kwa hiyo huvuti ile mada ukasema Allahu Akbar, lazima utachanganya watu. Lakini kisimamo kirefu, mwendo mrefu, mfano kuanzia katika itidali mpaka kwenye sijda ni mwendo mrefu. Kwa hiyo unavuta kadri ya ule urefu, lakini usivute kiasi cha kuwatoa hawa maamuma katika ule mwendo wako wakakupita katika nguzo.
na huyo ambaye asimama lakini Allahu Akbar bado ankaa nyinyi mweka anashamaliza.
Haya ni makosa ambayo yafanyika katika swala.
Katika hii misikiti sasa mmoja ambaye hapa kuna
Ndio.
watoto wa Sunna, naona sote ni Ahlusunna, lakini watoto wa Sunna na watoto sasa Allahu Akbar, wewe ukiangalia ushainuka, yeye bado ankaa.
Ndio. Naam, katika ndio.
Sasa alafu yainuka kimya kimya, anafikiria ile Allahu Akbar kipango cha swala.
Ndio. Ndio. Katika hizi intikalat kuna mafunzo yake intikalat. Kama kisimamo mwendo ni mrefu unavuta, na kama mwendo ni mfupi unavuta. Kusudio ni kwamba unawapa taarifa kwamba ile sehemu unayokwenda sasa hivi sio ya kuketi, ni ya kusimama. Sasa inapokuwa takbira kuanzia mwanzo mpaka mwisho ziko sawa sawa, lazima hata mtu kama yuko nje pia atachanganyikiwa, hajui hiyo ni rukuu, hajui ni sujudu, hajui ametoka katika sijda amekuja juu. Lakini mtu anayesoma swala vizuri, hata kama kwa barabarani, unaweza kujua huo sasa hivi ametoka wapi anakwenda wapi.
Swala la mwisho bila na haraka hii Sura al-Fatiha msema katika hiyo uliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba bismillah
Naam. Ndio. Ni aya katika sura al-Fatiha.
aya, na kweli katika mashafu nyingine huwa wanaweka hivi, lakini bora na katika Sura al-Fatiha yaitwa sab'un min al-mathani.
Ndio.
Kwa hivyo bismillah itakuwa ingia wapi?
Hiyo bismillah inaingia katika hiyo hiyo sura al-Fatiha.
Anasema katika hii inaitwa Ummul Quran, Sura al-Fatiha, Ummul Quran, Sura as-Salah, Sura al-Fatiha, sab'u min al-mathani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini katika aya saba zilizokuja mara mbili, na hii Sura al-Fatiha ndio sura ya kwanza kama vile vile ninavyoelewa iliyokuja sura kikamilifu, sijui kama ndivyo katika sura iliyokuja kamilifu, maana Iqra ilikuja tu some verses.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa katika hii ilipokuja katika hii ikiitwa sab'u min al-mathani, ingekuwa bismillah iko hii sura ilipokuja full.
Ndio. Katika Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sema kwamba jambo lolote ambalo lina uzito katika dini lisiloanzwa na bismillahir rahmanir rahim, ile jambo huwa lina mapungufu. Kwa hiyo hata kama ile bismillahir rahmanir rahim haikuja mwanzo wa suratul Fatiha, lakini Mtume ashaingiza kwamba ni katika suratul, ni aya katika suratul Fatiha. Kwa hiyo maadamu Mtume ashasema ni aya katika suratul Fatiha, ni sisi tukubali kwamba ni aya katika suratul Fatiha. Kwa hiyo hatuna budi kuitamka kwa madhhabi ya Shafi, kwa sababu tuamini ndivyo.
Kwa hivyo mkianza a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin, haifai.
Ukisoma a'udhu billahi minash shaitani rajim ni sharti upige bismillah kwa siri. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Na wale wanaosema kwamba usome bismillah, wengine sivyo, ni kwamba unasoma lakini sio jahran, unasoma sirran, kwa siri.
Naam.
Kwa hiyo naam, bismillah, naam,
La mwisho basmala, basmala na tasmia,
basmala,
basmala na tasmia.
naam, basmala ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Tasmia ni kumtaja Mwenyezi Mungu, maana yake imetoka neno bism, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa ikiwa nala nasema basmala ma tasmia,
Basmala.
tasma au
Naam. Alafu nikumbusha swali lako, kuna tofauti gani baina ya Allahu Akbar na Allahul Akbar?
ndio pale ulisema kuwa waweza kufunga, ulisema waweza kufunga swala na hii Allahu akbar na Allahu akbar.
Ndio. Ndio. Naam. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa hali yoyote ile. Kama kuna mkubwa basi Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi wa hicho anachokijua. Kisha Allahul Akbar, Mwenyezi Mungu ana sifa ya ukubwa. Kwa hiyo Al-Akbar ni kwamba ile sifa ya Akbar imemwelemea yeye peke yake, hakuna mkubwa ambaye ana ukubwa kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hii Akbar kuna wakubwa, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa hao wakubwa. Mfano, mnyama mkubwa shinda ndovu, ndovu mkubwa sana bwana, nyumba kubwa ishinda ile hakika, na ile hakika ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa, lakini katika hivyo vikubwa kuna mkubwa wao ambao ni Mwenyezi Mungu. Kisha hii Al-Akbar ni kwamba hakuna sifa yoyote ya ukubwa katika hali yoyote, sehemu yoyote, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo hii imekuja kwa nakira, imeingia kila pahali, na hii imekuja maarifa kukusudia sehemu fulani. Leo mtanisamehe kidogo, labda kesho kama nitawahi nafasi tunaweza kusonga mbele zaidi inshallah. Nafikiri mmeniwahi inshallah. Asante inshallah. Inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu.